Sallallahu alaihi wasallam, haqqul muslim ala almuslim sittun, idha laqiyahu fasallim alayhi, wa idha da'aka fajibhu, wa idha istansahaka fansah lahu, wa idha atasa fahamida Allah fashammituhu, wa idha marida fa'udhu, wa idha mata fatbahu. Rawahu Muslim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hii ni fursa adhimun ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunadi ndani ya kitabu chake kitukufu kwamba enyi mliamini na kuadhiniwa kwa ajili ya salatul Jumaa, fasau ila dhikrillah, nendeni haraka kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwisho wa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ili mpate kufaulu. Kwa hivyo kufaulu kwetu hapa duniani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka juu ya kumtaja na kumkumbuka, kwa sababu ndiyo lengo haswa ambalo tumeumbiwa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na vile vile pia nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomsifia ndani ya kitabu chake kitukufu, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam una tabia, sio tabia tu, ziko juu sana kuliko kiumbe chochote katika dunia hii. Leo hotuba yetu tutaweza kuishi chini ya hadithi ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki zake na sisi wanadamu tuna haki zetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu ama haki ya kwetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an na'buduhu wa la nushriku bi shay'a, kwamba tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala haifai kumshirikisha. Na haki ya mja na haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja ni kwamba alla yu'adhiba man la yushrik lah, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamwadhibu yule ambaye kwamba amshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi, yule ambaye kwamba haingii katika shirki, Allah Subhanahu wa Ta'ala hatamwadhibu. Hiyo ni agreement ambayo kwamba iliyopo baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na waja wake. Na kuna huquq ama haki ambayo kwamba ambazo Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametueleza ndani ya mafunzo yake, ndani ya hadithi ambayo kwamba kuna baadhi nasema ni sita na kuna baadhi ya riwaya nasema ni tano, lakini kwa leo biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala sanashrah, tutaweza kufafanua kiasi tu ala sabili mujiz, kwa njia ya wepesi, ili tuweze kufaulu kukumbushana hizi haki twazijua, lakini labda tunakumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Tunaenda chini ya nembo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kumbushaneni, hakika ukumbusho utamfaa ama unamfaa yule ambaye kwamba alimwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ambalo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba idha laqiyahu fasallim alayhi, Muislamu unapokutana Muislamu mwenzako ambao wamjua, basi ni bora umsalamie hata usiyomjua. Ukikutana Muislamu mwenzako, sheria ni haki, ni haki yako kumtolea salamu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salamu uzitoe kwa yule ambaye kwamba wamjua na yule ambaye kwamba humjui, kwa sababu kutoa salamu ni njia moja ya mahaba. Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliweza kutuambia kwamba la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamwezi kuingia janna isipokuwa mpaka muone imani. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba akauliza akasema kwamba awala adullukum ala shay'in idha fa'altumu tahabbtum, je, nimjulishe Jambo ambao kwamba mkilifanya mtaweza kupendana. Akasema afshu salam bainakum, basi toleani salamu nyinyi kwa nyinyi. Ndugu Islam, salamu imekuwa ni kitambulisho chetu kama sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni ishara ya mahaba, ni ishara ya kupendana. Lakini malasaf shadid, hili jambo linaendelea likifa muda, generation after generation. Unampata Muislamu mwenzako wamtolea salamu, hata anakuona labda una kofia una kanzu, basi anakuangalia kwanza, hakujibu. Sasa unajua kwamba unajiuliza nini mbaya, hii ni haki yangu, kwanza nimekutolea salamu, we ni haki yako we kuregesha salamu. Lakini unamwona mtu ambaye ni Muislamu anakataa kuregesha salamu za ndugu yake, anamnyima haki yake ambayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni haki. Mwingine unamtolea salamu za Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, basi mtu anakwambia thank you, anakuambia asante. Yani anakuangalia kana kwamba wewe kaannaka lasta muslim, kana kwamba wewe si Muislamu, kana kwamba wewe huhitaji hiyo haki. Ndugu Islamu, ni dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna siku moja alikuwa ameketi msikitini, basi akaingia mtu akatoa salamu. Mtume akasema assalamu alaikum, Mtume akasema ashara, akamwambia amepata thawabu 10. Mwingine akasema assalamu alaikum wa rahmatullah, akamjibu akaleta salamu akamwambia 20, akamwambia ni hizo ni 20. Mwingine akaleta kwa ukamilifu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, basi akamletea kwa ukamilifu akamwambia amepata thawabu 30. Ndugu Waislamu, amali ndogo lakini ajiri yake ni kubwa. Na salamu ni katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Assalam ni moja katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu. Kwa hivyo Waislamu, jambo hili la salamu limekuwa ni jambo kana kwamba mtauza salamu, hata kurudisha salamu. Kutoa salamu ni sunna, lakini kujibu ni lazima. Usipojibu salamu unapata dhambi. Hili tulielewe. Usipojibu salamu, Muislamu mwenzako akakutolea salamu, usipomjibu ukanyamaza, ili ya kwamba una dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu Waislamu, mahaba yetu yanapungua. Nini kinapunguza mahaba? Kwa ajili ya tupendane katika kutoleana salamu. Mahali popote utakapopata salamu, basi rudisha salamu kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idha huyitum bitahiyati fahayyu bi ahsani minha au rudduha, basi mnapotoleana salamu basi tolea salamu ambayo kwamba ziko kwa ukamilifu. Mwenzako amekutolea salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, unasema wa alaikum, unasema wa alaikum salamu, na acha hivyo. Ibora wa kutoa salamu ni kutoa kwa ukamilifu, ndiyo sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume alituonyesha kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye ni mtu wa kwanza kutoa salamu. Mbora wenu maana baada ya salamu, mbora wenu ni yule ambaye kwamba anatangulia kusalamia, si kwamba unangoja wenzako anafika ndio unatoa salamu. Na vile vile katika sunna nyingine ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja basi ndiye anafaa kusalamia wengi. Ukiwa mtu mmoja basi wewe ndio unafaa kutoa salamu kwa wale ambao kwamba waliobakia. Haki ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba ametuonyesha ama ametueleza Muislamu anafaa shikamana naye, ambapo kwamba ni haki juu ya Muislamu kwa Muislamu mwingine, kama alivyotueleza Rasulu sallallahu alaihi wasallam ni kwamba tujibuhu idha daaka, unapopewa ualishi basi uitikie. Muislamu mwenzako akakualika harusi ya mwanaye ama kualika ugeni, basi ni bora sana uitikie mwito wake, unless uwe na dharura ambayo utamfahamisha. Lakini kuna watu ambao kwamba ukimpa ualishi anataka namwambia yeye ananipa ualishi, yeye ni level yangu kweli, ananipa ualishi kama nani? Yaani anaona mimi ni daraja yake, mimi niko katika rangi yake. Basi sivyo ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba mwenzako akikupa ualishi, hasa labda ualishi kama chakula, basi ni bora uende. Usipoenda utakuwa umevunja haki, umemnyima haki katika Haki sita ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam alitueleza. Kuna baadhi ambao kwamba vile vile pia wana majivuno. Mtu ananiona kwamba yeye ana habari ya chakula ambayo kwamba na mimi nakula, yeye ni mtu ambaye kwamba hivi hivi, sisi tunaenda kwa zile ambazo kwamba tunaziona ni hivi. Ndugu Waislamu, Uislamu hujasema hivyo. Uislamu unaeleza kwamba ni bora Muislamu kupeana haki ya mwenzake ya uwalishi kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Haki ya tatu ambayo kwamba Muislamu ambayo kwamba anafaa dai kwa mwenzake, tunsahu lahu idha talaba mina nasiha, ni kumpatia nasaha Muislamu mwenzako akija kwako anakuambia kwamba bwana, nahitaji piece of advice, mpe nasaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba ad-dinu nasiha, Uislamu ama dini ya Uislamu ni kunasihiana katika jambo la kheri. Mwenzako anakuja kwa anakupa, unataka umpatie piece of advice, ana jambo kwamba labda linamsonga katika mawazo yake, hajapata solution yake, ni bora kumwelekeza na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi zake. Na hii ni suna ya anbiya kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Nuh alayhi salatu wasalam, uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum. Nabii Nuh alayhi salatu wasalam aliambia watu wake, naompa nasaha, naompa habari ambayo kwamba kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi ni mtoa nasaha tu, mwenye kupeana advice. Kwa hivyo kupeana advice ni moja, ama nasaha kumnasihi ndugu yako Muislamu ni moja katika haki ambayo kwamba yafaa Waislamu tusimamie. Na vile vile pia anatuambia hadithi ya Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, anasema kwamba bay'atu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimpa bai'a, yani nilimpa kwamba nilimvote in, yani nikamsema kwamba tuko pamoja katika hili. Alimbai Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo gani? Akasema kwamba jambo la kwanza iqami salah, akasema kwamba mimi nakubai, yani nakupa mkono kwamba mimi niko tayari nitakuwa nasimamisha swala, hilo sitaliacha. Jambo la pili ni nitakuwa, jambo la pili akasema nitakuwa natoa zaka na kubai mkono katika jambo hilo. Jambo la tatu, anu wanasu likulli muslim, nitakuwa napeana nasaha kwa kila Muislamu. Kwa hivyo kupeana nasaha ndugu zangu Waislamu ni amrun, ni jambo la kwamba limeamrishwa na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kunasiana ni jambo la muhimu sana. Ama nukta ya tatu ya nne, arabi tashmiti idha atsa wa hamidallah. Jambo la nne ni kwamba ni haki ya Muislamu yeyote, ukisikia mwenzako amechemua, basi ni bora sana ufanye nini? Umrudishie. Akichemua basi unafaa mwambie, akisema alhamdulillah, wewe unamwambia yarhamkallah. Ndugu Waislamu, mambo kama haya yamepotea katika umma. Unampata mtu anachemua, basi anasema excuse me. Si sunna hiyo, hiyo sio sunna ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Mwenzake akichemua, akisneeze, basi unafanya nini? Unamwambia yarhamukallah, kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unapata kwa vikao vingi, katika jalsa nyingi tumeketi, utashangaa mtu Muislamu, basi watoto wetu vile wanavyokuwa wako na wenzao, wana adapt zile tabia za Kiyahudi. Mwingine hata anaweza kusema anasema maneno ya Kikristo ndani ya kuchemua. Kwa hivyo ni vizuri, na sharti hiyo kwamba lazima awe amesema alhamdulillah. Ukichemua au ukisneeze, lakini usisema alhamdulillah, hamna kurekeshewa, mwenyewe atanyamaza. Lakini kama utasema alhamdulillah na wenzako wako wamenyamaza, dai mwambie, niambie alhamdulillah, ni haki yangu, ni lazima mnipe kwa mujibu wa mafunzo ya Bwana Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba fa idha atasa ahadukum fahamida Allah kana haqqan ala almuslim, anapochemua mmoja wenu ni haki juu ya kila Muislamu aliyesikia kumwambia yarhamukallah. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba mtu ambaye kwamba anayepiga miayo, Idha tathauba ahadukum falyadha yada ala fami fa inna shaytan yadkhulu ma tathaubi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mtu anapokuwa anapiga miayo kuyoni, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza basi iliyo bora na afunike kichwa chake, afunike mdomo wake, kwa sababu sheitani rajim huwa anaingia wakati mja huyo anapotoa miayo ama piga miayo, wakati anapoyoni, basi ni bora zaidi afunike kichwa, afunike mdomo wake, kwa sababu sheitani rajim huwa anaingia wakati huo. Kwa hivyo ndugu Islam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda yule ambaye kwamba anayechemua akamwambia dua, lakini yule ambaye kwamba anapiga miayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam haijakuja katika nasu sarihan ambayo inaweza kueleza nini utamfanyia, lakini alitueleza kwamba ni bora zaidi afunike kinywa chake. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari. Vile vile pia kuna haki ambayo kwamba ndugu Islam inabakia kwamba Muislamu anafaa atekeleze wakati anapokuwa haki za Muislamu wenzake. Jambo la tano, taaudu idha marudha. Hapo ndugu Waislamu tumefeli wengi. Muislamu wenzake anapokuwa mgonjwa ni bora sana umtembelee, haswa anapokuwa ni mtu wa karibu, anapokuwa ni family members, anapokuwa Muislamu, hata asipokuwa Muislamu lakini ni family members, ni jamaa yako, rafiki yako, ni bora kumtembelea. Kuna watu wengi ambao hawatembelei wagonjwa wao. Akisikia fulani aumwa, basi anasema kiumbali, Mwenyezi Mungu ampe afya, si vibaya, lakini iliyo bora zaidi ni kumfanya ziara. Ile ziara ambayo kwamba unafanya inampa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba ni haki ambayo kwamba tunadai. Jambo lingine linakuonyesha kwamba unashukuru, unapata nafasi ya kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu huyu kamjaribu na maradhi haya, basi unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea dua. Lakini aina nahnu, tuko wapi katika hali hiyo? Wasikia mtu aumwa, lakini mtu amtembelee. Mpaka leo tumefeli kiasi hicho, unampata Waislamu, Muislamu mgonjwa na hawa Magalatia, basi wanapata nafasi ya kwenda kumtembelea. Kuna baadhi wengi ambao kwamba wameritadi kwa njia hiyo. Amekuwa mgonjwa, hakuona Muislamu katika nyumba yake kuja kumtembelea, kumtilia dua, akaja hawa mapasta wakawa wanapita pita kwa milango, akaingia mpaka wakamwombea maombi yao, mpaka wakampa hata kazawadi, mpaka hata wakamsaidia matibabu, mwisho wake akaritadi. Wengi ambao kwamba tumewaona, mimi mwenyewe nimeona. Hili ni jambo kwamba lilikuwa challenge. Na Muislamu anapokuwa anaumwa, Waislamu wapewa habari kwamba fulani kaumwa, Waislamu twende tumtembelee, kwa sababu ni haki yetu ambayo kwamba anatudai, ni lazima tumtembelee na tumtilie dua. Na wakati wa kumtembelea ni bora zaidi kumtia moyo. Kuna watu ambao kwamba wakija kumtembelea hata afadhali wasimtembelee. Kuna mtu ambaye anaweza kumfikia mgonjwa, anamwambia, akifika anasema subhanallah, kwamba uma haya maradhi, kaka yangu juzi ameumwa tu hivi akafa hivi, hii maradhi hatari sana, hatari wallahi, ni hatari hii maradhi ni threat. Subhana maliki nas. Sasa huyu ameenda nini? Ameenda kummaliza mgonjwa, badala ya kumtia nguvu, kumwambia haya maradhi basi ni maradhi ya kutibika, Allah subhanahu wa ta'ala atakupa ponyo. Tena anakaa pale muda mrefu. Iliyo sunna ni kwenda pale ni kumtilia dua, usichukue muda mrefu kumkalia mbele yake. Ndugu Waislamu, kwa hivyo watu wengi ambao kwamba wanatembelea wagonjwa wengine hawajui taratibu alivyotufunza Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam namna ya kumtembelea mgonjwa. Mgonjwa ukienda kwake afadhali enda na unaweza kwenda na ikram kidogo, chakula au kama wanaweza kula, ama ukamsaidia chochote, au ukamtilia ile tu ile appearance yako tu, basi inampa moyo na anakuwa na matumaini makubwa sana ya kupona. Kwa hivyo si vizuri kumpa bishara na kumpa mfano wale ambao kwamba waliingia katika maradhi haya na hawakutoka, basi si adabu ambayo kwamba alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala juu siku ya kiyama atasema kwamba inna Allah azza wa jalla yaqulu yawm al-qiyama, Ya ibn Adama, Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema hiyo siku ya Kiyama, ya ibn Adama, e mwanadamu, maridtu, nilikuwa mgonjwa lakini hukunizuru. Mtu atauliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, wewe vipi? Wewe anta rabbul alamin, wewe ni Mola wa ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, je, hukufahamu leo kama ungemtembelea fulani ungepata thawabu za kutembelea mgonjwa kwangu? Na vile vile pia Rasul sallam ametuambia kwa hadithi nyingine kwamba yeyote ambaye kwamba atakayemtembelea mgonjwa jioni moja, Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu, basi atamsamehe madhambi yake, atamsamehe madhambi yake. Ndugu Waislamu, thawabu zilizoje! Atakayemtembelea jioni na asubuhi, basi thawabu ziko tele kwa kuwatembelea wagonjwa wetu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Uislamu imekuwa ni jambo rahisi, imekuwa ni dini ya mahaba na kupendana, lakini watu tumeona we have no time, wote mnaona hana time. Iliyo bora ni kurudi katika sunna za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jambo la mwisho ambalo kwamba ni haki ya mwisho kwa kumalizia katika hotuba yetu ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tatbul janazati idha mata. Ni vizuri sana Muislamu anapokuwa amekufa, ukasikia Muislamu amekufa, ndugu yetu, awe maskini awe tajiri au kiwango chochote kile, basi tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kwenda kumsindikiza na kumswalia na kuombea dua kwa wingi. Sote tutaenda. Tunaambia kwamba kul ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alat adba mahmulun. Natuambia mshairi kwamba kul ibn untha, kila mwanadamu, kila aliyezaliwa na mama apita miaka mingapi, lakini aelewe kuna siku ambayo kwamba ataweza kubebwa katika machela ya jeneza kupelekwa mwanadani. Kwa hivyo wa in tala salamtu yawman, anavyotumia neno yawman nakira, yani siku yote haijulikani. Kuna siku ambayo kwamba ataweza kubebwa na katika mabega ya wanaume na kupelekwa mwanadani. Kwa hivyo kwenda kumzika mwenzako basi ni jambo la kwamba tumehimizwa, ndugu zangu Waislamu, ambalo umma wa Kiislamu wengine walizembea, wengine wanamuuliza ni jamaa yako nini? Hapana, katika hapo hamna la ujamaa, bali ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tujue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua na Jibril akamwambia, ya Muhammad, ish ma shita fa innaka mayitun wahbib ma ahbabta fa innaka mufarriqun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akujiwa na Jibril alayhi salatu wasalam, anamwambia, e Muhammad, ish ma shita fa innaka mayitun, ishi utakapowezewa, lakini elewa kuna siku utaweza kutoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, la darul mar'u yaskun ba'da al-mauti illa allati qabla al-mauti baniha, hakuna nyumba ya mtu ambayo kwamba ataweza kuishi katika baada ya kutoka katika mgongo huu wa ardhi isipokuwa ile nyumba ambayo kwamba alijengea. Vile unavyojitokeza katika majeneza wenzako, elewa kwamba pia watarudisha mkono kwa jeneza lako utakapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale tumeteleza, turudi katika haki sita hizi ambao kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kutueleza. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lijami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wastaghfiruhu kullu dhanbin wa atubu ilayhi walhamdulillahi rabbil alamin.